Ilitokea Uingereza, kuna mwanamke mzungu ana night club
Mhm. Mhm. Naam.
na yeye kila siku anasimama pale mlangoni kukusanya pesa na nini, watu wanaingia wakitoka.
Mhm.
Sasa kuna Muislamu pale Mwarabu anakuja kila siku pale, analewa, anapiga chupa na nini, na anavuta sana sigara.
Mhm. Ndio. Piga chupa. Mhm. Subhanallah.
Kila siku pale kabla alfajir akitoka ile club anamfuatia yule mwanamke mzungu, anamwambia, wewe kama wewe hujasema la ilaha illallah utaungua kama hii sigara.
Mhm. Allahu Akbar. Ehe.
Na yule mwanamke anashtuka, huyu mlevi anasemaje huyu?
Subhanallah.
Kila siku bwana anamwambia, wewe kama hujasema la ilaha illallah unaungua kama hii sigara.
La ilaha illallah.
Akatafirika mwisho yule mwanamke, nini la ilaha illallah, nini la ilaha?
Mhm.
Akaanza kutafuta katika Google,
Mhm.
akajua maana yake nini la ilaha illallah.
Allahu.
Huwezi kuamini Sheikh Rashid kaslimu huyu mwanamke bila mtu yote kumzungumzisha,
Mhm. Allahu akbar. Kupitia mlevi.
kupitia mlevi.
Hakusahau dawa, lakini mlevi wetu huyu.
Aha.
Allahu akbar. Sio kama tunashajaisha ulevi, lakini pia alijua kwamba ana masuala ya dawa.
Sasa mimi yani manake maneno nataka kuwafikisha kwa Waislamu walikuwa hawalewi, walikuwa wanasali, walikuwa wanafunga.
Lengo lako? Naam. Naam. Naam.
Kama mlevi anaweza kumsilimisha mtu, mimi na wewe hatuwezi kusilimisha watu.
Mhm. Allahu akbar. Allah, asante Sheikh, asante Sheikh, asante Sheikh.
Hakusema kitu huyu mlevi, kamwambia tu bwana, kama hujasema la ilaha illallah utaungua kama isigara fi nar jahannam.
Naam, naam. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Sasa huyo mlevi alikuwa jahil, alikuwa hajui, alafu kuwa anafanya makosa, na Mwenyezi Mungu katakabal
Mhm. Naam. Ndiyo. Mwenyezi Mungu aliona ikhlasi yake katika kumwita huyu.
ikhlasi yake, Na utakuta Mwenyezi Mungu atamghfirlia
Kweli.
madhambi yake na akamuongoza, na anaweza kuwa yule mwanamke akaslimu amuongoze yule mlevi,
Na huenda kamuongoa duniani. Naam, asante.
ikawa faida yake yule mlevi.
Kweli, kweli. Alafu siku ya Kiyama anakuja huyu mlevi, ana mizani ya hasanati ya kile atakayesilimu kupitia mwanamke huyu, kama ni kizazi chake, majirani na yote ambaye atakubali Uislamu kupitia mwanamke yule.
Naam, kweli kweli.
Naam, naam. Na bila shaka katika safari zako hizi Sheikh.